Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 10 Aprili 2025, Alhamisi nyingine. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gordon. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika YouTube yetu channel, lakini tufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV. Karen Mwemezi mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Kagemo iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, amekutwa amejinyonga nyumbani kwao mtaa wa Nyakanyasi, huku sababu zikitajwa kuwa ni kulazimishwa kwenda shule. Akizungumzia tukio hilo kwa majonzi makubwa, mama mzazi wa kijana huyo Rosemary Fadhili amesema kuwa mtoto wake enzi za uhai wake alikuwa akitumia muda wa masomo kwenda na wenzake kucheza michezo ya kubahatisha.
Mtoto aliamka jana akaenda shule. Alivyoenda shule, mimi nikaamka ili niende kwenye shughuli zangu. Sasa tulikuwa tumetengeneza nani, tulikuwa tunamwaga zege. Sasa kuna mvulana alikuwa anatumwagia zege. Sasa yule mvulana akaja jana kuchukua mbao za watu. Kaambia mbao zao wanazitaka. Kaambia mbao njoo uchukue kwa sababu umenikuta sijaenda kazini. Basi njoo uzichukue. Akazitoa. Alivyomaliza kuzitoa, tukafanyaje? Tukazipeleka, tukazikabidhi kwa yule aliyekuwa ametupa. Nikarudi nyumbani. Nikaangalia muda, nikakuta muda umeshaenda. Nikasema hapa siwezi nikaenda kufanyaje? Kufanya biashara. Ikabidi niende kufua. Nikachukua nguo, nikaenda kufua. Nilivyoenda kufua, nikawaona vijana anaotembea nao wanaocheza pamoja. Sasa nikawauliza, mbona nyie mko mtaani wakati watoto wako shuleni? Wakaniambia kwamba tumeshamaliza mtihani, kwa hiyo tuko tunatembea. Nikaenda kuteremka, nikateremka Nyakanyasi, nikamwangalia sehemu anapochezea. Wanapenda kuchezea kwenye puru au kwenye kasehemu, kuna kasehemu kana nani, kana vinani vya CD, anabani CD au kwenye ori ya TV ya kuangalia mipira. Nikamwangalia kwenye mazingira hayo.
Na mwili wa mfanyabiashara maarufu Thomas Karatu mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa mtaa wa Gendi Barazani, kata ya Singe, wilayani Babati mkoani Manyara, umekutwa ndani ya nyumba yake ukiwa umeuawa kikatili kwa kuchinjwa kwa kutumia kitu chenye ncha kali shingoni. Tukio hilo la kusikitisha linadaiwa kutokea usiku wa kuamkia leo Aprili 10. Hadi sasa chanzo cha mauaji ya kikatili bado hakijafahamika, na hali hiyo imewaacha wakazi wa eneo hilo wakiwa na hofu na maswali mengi yasiyo na majibu.
Kwenye saa 11 kasorobo nilipigwa na simu na balozi, akaniambia njoo tukutane hapa kwa anko. Sasa kwa kweli nilijiandaa kwa haraka zaidi, nikakimbia nikaja nikamkuta. Tulipofika tulikuta geti limefungwa. Baada ya geti kufungwa, balozi akamgongea mama mwenye nyumba. Mama akafungua nyumba, tukaingia, mama yuko ndani, lakini tulikuta kama vile wanahangaika. Sasa kumuuliza balozi ni nini, akaniambia mama huyu kanipigia simu kwamba mume wake analia ndani. Na si baadaye tukamuuliza kama hapa ni kwako na mwanaume analia ndani, kwani ni mume wako, kwani hujaingia? Sasa sijaingia. Umefungua mlango? Mlango uko wazi. Sasa mimi siujui. Nalala chumba kimoja? Sasa hatulali chumba kimoja. Kweli hawa watu walikuwa na mgogoro wa muda mrefu na mke wake, ulisuluhishwa wakarudiana, wazee walilimaliza hilo. Lakini baada ya wazee wale kulimaliza hilo jambo, tukaja kukuta tena wametengana. Lakini kulikuwa kuna mambo ya ajabu, kuna simu za kutisha zilikuwa zinapigwa kwa mtendaji, zinapigwa kwa balozi, kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa polisi kata, na message zinaandikwa. Lakini wazee kina mama walijitahidi, mpaka wasimamizi wa ndoa walijitahidi kwa ajili ya kusuluhisha hilo jambo. Liligoma, wakaenda wazee wawili, likaisha. Lakini baadaye tukaja kuja kujikuta tena wameachana.
Kuja tena kuachana, wametengana. Baada ya kutengana tena imechukua kama mwezi na kitu, ndio ghafla tukalikuta ile tukio. Lakini huyu bwana usiku alikuwa anaangalia mpira kijiweni mpaka saa 5.
Mlikuwa naye?
Mimi sikuwa naye, lakini yule alipokuwa anaangalia mpira aliniambia, na waliokuwa naangalia nao mpira walisema tulikuwa nao kijiweni.
Message za vitisho nani alikuwa anatuma au nani?
Message alikuwa anatuma bwana mmoja, sio anasema yuko Dodoma na mwanamke hapa nyumbani. Sisi tulipoingia hakuna mlango wote ulio, kwanza geti limefungwa, mlango haujavunjwa, kwa ndani ufunguo umening'inia, lakini mlango uko wazi. Balozi alipouliza kwamba mlango uko wazi, mwanamke anasema sijui. Balozi alipousukuma ule mlango, mlango uko wazi, tuliingia wawili kukuta mtu amekufa, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, hata maji na damu ilikuwa bado haijajitenga
Ilikuwa ni
kidogo, kwa sababu ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Mimi zaidi ya miaka 30 niko hapa, lakini halijawahi kutokea tukio kama hili. Povu ilikuwa itoke mdomoni, povu imekuja kutoka baadaye, lakini damu bado ilikuwa ni mbichi, na tukio lilivyokuwa linaonekana lilikuwa linaonekana halijapita hata lisali moja.
mwili ulikuwa na majeraha.
Mmekuta nini huko ndani? Mmekuta nini?
Sasa si baada ya kukuta na kuzunguka hatukuona kitu yote, lakini tulikuja kuona huyo mtu aliyefanya ile tukio alipotokea amekanyaga kitanda, amepanda ukuta, juu ya ukuta ameruka. Kwa hiyo kwa ndani na ukutani na pale alipoteremkia kwenda nje tulikuta kwamba kuna damu, lakini mwanamke hakuwa na wasiwasi wowote na hakuwa na shida, lakini kulikuwa kuna mgogoro zaidi ya miaka 3 yeye na mke wake kuhusu masuala ya pesa, kuibiana pesa, aidha
Jamaa alikuwa anashirikiana nini?
masuala ya kimapenzi. Hakuwa na mahusiano na mke wake kimapenzi zaidi ya miaka 2, lakini mwanamke alikuwa na mapenzi tofauti. Mwili yani shingoni upande wa kulia umechomwa kisu, una tundu kubwa. Upande wa kushoto umechomwa kisu, una tundu kubwa. Kwenye koo hii sehemu ya hapa imechinjwa kisu, ni kama vile imetingishiwa. Kwa hiyo jeraha lake lina urefu kama inchi 4. Kwenye kisogo hapa nyuma imechomwa kisu, imetingishiwa, jeraha ina kama inchi 5, kwa sababu kisu unajua unapoifanya hivi inakata ile nyama. Kwa hiyo jeraha ilikuwa kama ya inchi 5 iliyokuwa kwenye kisogo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ametembelea na kukagua mradi wa maji Kibamba uliopo jimbo la Kibamba wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kukagua mradi huo, RC Chalamila amesema kuwa mradi huo mpaka kukamilika kwake umegharimu zaidi ya bilioni 36.8.
Lakini kitu ambacho leo tulikuwa tunajithibitishia ni namna ambavyo pampu zetu zilizofungwa zinavyoweza kuendelea kutatua tatizo la uhaba wa maji kwa wakazi wa majimbo kadhaa. Mtambo huu unaoona unasaidia kupampu na kupeleka maji kwenye majimbo karibu manne: jimbo hili la Kibamba, jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga na jimbo la Temeke. Lakini mtakumbuka kwamba kuna tenki kubwa sana la Bangula ambalo linajengwa na ambalo almost limeshakamilika, lakini maji yake kwa ukubwa vinategemeana kabisa na mashine hizi tatu ambazo zimefungwa. Kituo hiki ni zaidi ya bilioni 4 kimetengenezwa pamoja na kununua pampu zake, lakini mradi mzima ni bilioni 36.8 ambao ni pesa kubwa sana ambazo Watanzania wanapaswa waje wawe mashahidi katika hiki ambacho Mheshimiwa Rais anaendelea kukifanya. Sisi Dar es Salaam, nimewaambia wenzetu wa DAWASA, kwa sababu wanamlipa TANESCO zaidi ya bilioni 2 kwa mwezi kama sehemu ya service ya umeme wao wanaotumia kutoka Wizara ya Nishati, ni muhimu sasa kuendelea kuwa kubuni miradi ya DAWASA ambayo inaweza kuwa inazalisha pia umeme, kwa maana DAWASA na Nishati wakifanya partnership kwenye baadhi ya mambo na hasa katika kugenerate umeme, halafu TANESCO wanafanya kazi ya kusafirisha umeme, lakini zaidi pia TANESCO wanafanya kazi ya kwenda kwenye usambazaji wa umeme, kwa sababu umeme una point kubwa tatu: una generation point, una transmission na una distribution. Kwa maana unazalisha, unasafirisha kwenye msongo mkubwa, alafu unakuja unaanza kugawanya kwenda kwa Watanzania. Na sisi kwa bahati nzuri sana Dar es Salaam, consumption ya megawatt zetu hapa ni kama 686 na ina increase kwa almost 19% na hasa nyakati za joto. Lakini kwa nchi nzima inakuja almost sio chini ya megawatt 1888. Kwa hiyo niwashukuru sana DAWASA, na naamini kwamba madiwani hawa pamoja na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa wataendelea kuwa mashahidi kwa kile ambacho kinafanyika. Nilikwisha sema kwamba huu sio muda Wa kudanganyana. Mahali penye tatizo sema, ili pesa serikali iingie iweze kutatua shida za Watanzania. Lakini kwa kuwa mkuu wa mkoa amekuja, mnasema unajua Watanzania hawana tatizo hapa, kumbe unanidanganya. Mimi nikienda field nikagundua kuna matatizo, maana yake hili tatizo linakugeukia wewe kama mtendaji. Kwa hiyo lazima uwe muwazi, kama hujala hela serikali, be frank, be open. Zungumza tu kwa uwazi kabisa kwamba hapa kuna jambo hili. Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia italeta pesa ili Watanzania waweze kupona.
Katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amewasili mkoani Lindi Aprili 10, 2025 kwa ajili ya ziara yake katika mikoa miwili ya Lindi na Mtwara. Awali, baada ya kuwasili mkoani humo, alipita katika kata ya Somanga Mtama iliyopo katika jimbo la Kilwa Kaskazini mkoani Lindi kwa ajili ya kusalimiana na wananchi wa eneo hilo.
Nianze kwa kutoa pole kwa watumiaji wote wa barabara hii ya kusini. Maana yake ni mikoa hii yote ya kusini, lakini pwani na hata Tanzania, kwa sababu nchi yetu imeunganishwa. Kwa hiyo niseme watumiaji wa barabara hii tunatoa pole sana kwa kadhia hii kubwa iliyojitokeza. Haya yanayotokea si mambo ya kutengenezwa na binadamu, ni mambo yanayotokea, yanaweza katokea mahali popote. Hata Marekani tunasikia madaraja, Ulaya tunasikia barafu, tunasikia kimbunga. Ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa binadamu, lakini yametupata na sisi. Lakini niseme tu la pili ni kuwashukuru Wizara ya Ujenzi chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri Ulega. Niwashukuru sana TANROADS mkoa wa Lindi na uongozi mzima wa serikali wa mkoa wa Lindi. Nilisikia waziri akifoka hapa na mimi nilielewa kwamba kwa nini anafoka. Chama cha Mapinduzi ndicho chenye mkataba na wananchi hao, na Rais Samia ni rais na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo niliona hisia zake kwa watendaji wa wizara, niliona namna ambavyo aliamua kwamba mimi napiga kambi hapa kuhakikisha tunarejesha mawasiliano. Nikupongeze sana. Ndivyo tunavyotakiwa viongozi. Huyo anatokana na umoja wa vijana. Mjumbe wangu wa baraza wakati naondoka, niliona kwamba huyu tunaye waziri mpambanaji, na kwa kuwa unapigania maslahi ya wananchi, endelea. Sisi hatupiganii maslahi ya wazembe. Wale uliowakemea wazembe, kula nao sahani moja. Sisi tuko na wananchi, tunao dhamana na wananchi, na ndio maana kabla sijaongea nimekuja kuona madhila haya nijiridhishe, lakini naridhishwa na namna hatua mlizochukua Wizara ya Ujenzi na serikali mkoa wa Lindi. Haraka mlikuja hapa, mmepiga kambi na ulikaa waziri, na mpaka sasa tunapita. Ninachoomba kusema, ninazo taarifa. Mimi nilikuwa na Mheshimiwa Rais kwenye ziara ya mkoa wa Tanga, na waziri huyu alikuwa anazitaja taja sana hela huku. Mimi najua madaraja matano tu. Hayo umeyasema mengi, najua matano. Ulikuwa unasema tuko Tanga, daraja la Somanga Mtama ndio hili hapo. Ulisema Mbwemkuru, ulisema Kipate, ulisema Matandu, Mikerengende. Nilijua hayo matano na kwamba fedha hizi zipo. Kwa hiyo niwaelekeze kwamba waziri unaendelea vizuri.
Simamia vizuri. Rais ameshatoa fedha, simamieni madaraja haya yajengwe kwa hadhi inayotakiwa. Fedha zipo. Waziri nani, Mheshimiwa Rais katoa fedha zaidi ya bilioni 100, na wakandarasi hawa watengeneze madaraja mazuri yenye ubora kwa fedha tulizozipata, ili wananchi wetu hawa wawe na uhakika kwamba sio maji yakija tu basi barabara zetu zinapepesuka zinaondolewa. Nimemwona mtendaji wa TANROADS, endeleeni kusimamia, msaidieni waziri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi muda wote tunataka kuhakikishia wananchi kwamba rais wetu ni rais ambaye anafanya kazi kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Kila eneo lenye changamoto ameelekeza fedha, iwe umeme, iwe barabara, iwe mawasiliano, iwe afya, iwe elimu, kila mahali fedha hizi zipo toka mwaka jana mwishoni, na mimi naamini chini ya usimamizi wa waziri madaraja haya yatajengwa vizuri. Nikutie moyo, endelea. Hii wizara sio ya kuchekacheka. Umeanza vizuri. Nilikuona siku ya kwanza ulikuwa mkali, hivyo ndio inavyotakiwa. Ni mkali kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake ambayo ina dhamana. Hao wazembe kula nao sahani moja. Tunachotaka wananchi wetu wafurahie uwepo wa serikali yetu.
Mtazamaji, ikiwa huu ni mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo, na taarifa hiyo kutokea kule Manyara inatutamatishia taarifa hizi za jioni. Zaidi ya yote ni kwambie tu mtazamaji, kambi yetu ya matibabu inaendelea katika hospitali ya Lumumba ambapo siku ya kesho itakuwa ni tamati. Takriban watoto zaidi ya 17 tayari wameshafanyiwa upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika pale bure kabisa. Taasisi ya The Same Qualities Foundation imeamua kurudisha kwa jamii. Sasa wewe ukitakayesikia taarifa hii bado una nafasi, una siku ya kesho pia. Kama unaweza kufika, unaweza kufika pale Lumumba Zanzibar kwa ajili ya mtoto wako, ndugu yako ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo. Zaidi ya yote ni kuambie tu mtazamaji, ni kushukuru sana kutenga muda wako wa thamani na wa muhimu kuchagua kutazama habari hizi jioni ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, ulikuwa nami Pendo Gotoni, nikutakie jioni njema.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Lumumba Zanzibar wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 7 hadi 11 Aprili. Mahali ni hospitali ya mkoa ya Lumumba Zanzibar. Mzazi unaombwa kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0776 177 742 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.